Tunashukuru pia Rais wetu wa Tanzania Mama Samia kwa support anatuonesha. Kiukweli sasa hivi mpira unazidi kukua siku hadi siku. Ukiangalia ngazi ya vilabu, ukiangalia timu ya taifa. Na mimi nasema kwamba tuendelee kumpa support mama yetu, rais wetu wa nchi, na sisi hatutomwangusha.
Matarajio kwenye mchezo wa Jumanne?
Kikubwa ni kujipanga. Tunajua hatuna muda na tumebakisha siku moja, siku mbili ili tuweze kurudiana nao. Mimi naamini hatutaki kubweteka. Kikubwa tu washabiki waje kwa wingi ili tuweze kuweza kufanya vizuri, tuweze kujihakikishia kuna kundi letu.
Watanzania wana hamu sana kuona timu yao ya taifa ikishiriki michuano ya AFCON mwaka huu. Msimu uliopita tumekosa. Unawaahidi nini Watanzania msimu huu tunakwenda AFCON?
Mimi naamini kwa uwezo wa Mungu tutakwenda tu, kwa sababu tumejiandaa vizuri, na ukiangalia pia kocha mpya, lakini pia ameweza kumjua mchezaji mmoja mmoja, lakini pia na yeye pia anahitaji time kwa sababu sio wote ambao wanawafahamu.
Msuva, baada ya kufunga goli mama alifurahi na kuahidi kwamba kuanzia mchezo unaokuja atakuwa anatoa zawadi ya shilingi milioni 10 kila goli. Wewe umepokeaje?
Tumepokea vizuri, ndio nilikuwa nasema ni anatumotivate sisi wachezaji, ni kitu kizuri, lakini pia hatuhitaji kumwangusha. Sisi tunahitaji kupambana, tunalipambania taifa na yeye mwenyewe akiwemo, kwa sababu anavyotu motivate ina maana kuna vitu vikubwa vinakuja mbele yetu, kwa sababu mpira sasa hivi umezidi kubadilika kiukweli toka ameingia mama, na sisi hatuwezi kumwangusha. Tuendelea kupambana na tunahakikisha tunavuka kuna hii hatua.
Tuliona baada ya mpira kutamatika kule Misri, nahodha Mbwana Samatta haikubeba, lakini pia mkawa mnazungumza vitu gani ambavyo mlikuwa mnaongea kama wachezaji?
No, kapteni anafahamu kila mchezaji ambaye yupo timu ya taifa, anafahamu uwezo wake na anaheshimu. Alinibeba kutokana na mara nyingi nimekuwa nikifunga mara kwa mara. Kwa hiyo anaamini sana uwezo wangu. Hata before mechi aliniambia kwamba hii mechi naamini Simon wewe ndio utatubeba. Yaani anaamini uwezo wangu, lakini pia kama timu anaendelea kutupa support, na before team, yani before mechi kuanza lazima aongee kwamba hii mechi jamani tunahitaji ushindi. Sio mimi tu, kwa mtu yeyote. Ila mara nyingi huwa ananionyesha kidole mimi kwa sababu anaamini uwezo wangu uliokuwa nao.
Msuva, una kismati hicho, tumeona katika mechi nyingi za maamuzi hapa ukiamua na timu yetu ya Tanzania kupata alama 3 na kufuzu. Pengine una neno gani kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika mchezo unaofuata?
Kikubwa kwanza tunashukuru kwa support ambayo anatuonesha sisi wachezaji wa Kitanzania, na sio sisi tu, hata vilabu pia, na nimeona pia anafanya vizuri, ana support, anaweka hela. Sisi kiukweli hatutomwangusha, tunamwahidi hatutomwangusha, tutaendelea kupambana na ikiwezekana zile hela alizokuwa anaziahidi aziongeze. Sisi hatutomwangusha, tutafanya vizuri tu.
Shukrani.
Shukrani sana.
Asante.